Alexander TV for professional update.
P-Boy ni mtu mwenye amevimba machafu. Kuza ndevu, machafu yavutikane. Diki, sura yake inaanza enda na kauka kauka. Tafuta kopo ya scrub kila siku na unapaka. Mimi naweza kuwa naweka kila siku.
Muonekano unabadilika kila siku.
Mwanamke anaweza kavutiwa hata na style yako ya kuweka makalio nje brother. Ukitembea unaweka unaacha mstari penge yako unavutia tu, unapenda makalio ule kaka. Mwanamke ni siku zote mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Mm.
Ukasikia anavutiwaga na jino lake lile.
Ushawishi tu.
Napendaga yale mapengu yake.
Mm.
Brother, mimi mtu mkubwa.
Mm.
Bwana nijua wale.
Mm.
Si nilikuwa naye kwenye interview nikatae kama vile alivyokuwa namwambia Diki mikoma nani? Aongee.
Mm.
Wakina Pibo tikalia kulialia ovyo wanamtumia tu message, mimi natumiwa nato. Ana mke na ana watoto, aache kulialia ovyo.
Mm.
Anapolialia watoto wakikua wataona baba wao alikuwa analialia. Mtoto huwa anatakaga bana, unapoona baba yake alikuwa mtu jembe na yeye anatakiwa mfuate njia za baba.
Mm.
So unalialia kwenye mamedia, mwanamke anakuambia nitakuchapa kofi.
Yeah.
Wanawake huwa wanampenda mwanaume mwenye anaweza akawa hata akiwa na shida yote akampambania.
Mm. Mm. Mm.
So mtu kama Diki amepoapoa kama uji mwenye umechacha kama ndani P-Boy.
Mm.
Brother P amepoa. Ndio maana siku zote alikuwa ashinyang'anya watu ule riziki.
Mm.
Kisa anapoa sana.
Kwanza kumaanisha nini?
Ni mbibi ule.
Chocolate ni mbibi.
Mzee tena mkubwa ule.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo na Alexander TV Online. Mimi ni Smakano, pande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Au vipi? Hapa na Alexander TV Online. Leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na Obio Brandi, David Kizo, au sio? Leo nakwenda kupiga naye mastori mbalimbali na leo tutakwenda kujua mengi ambayo yanamhusu Obio Brandi kwenye skendo hii hapa ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii, na sisi kama Alexander TV Online tumeamua tukusogezee Obio Brandi, au vipi? Inakuwaje?
Fresh mwenyewe.
Ile ile Obio mwenyewe leo umetupia kanzu shehe.
Yeah. Ah, bro, so kila siku mtu unavaa kama vile mnaenda msibani brother.
Shehe, shehe. Mm. Mm.
Muda mwingine anatakiwa ujitupie hata kwenye kikanzu hivi bro, mister.
Mm.
Yeah, muda mwingine anatakiwa ukiutofauti watu wanasema da, Obio mbona upo kisheshehe fulani hivi.
Mm. Mapigo fulani au vipi?
Yeah.
Eh? Lazima muonekano ubadilike.
So muonekano ubadilike brother.
Mm. Sio kila siku unaweka meleni tu, hata kanzu pia unatupia.
Hata ndevu unazinaoshwa kidogo.
Eh? Unapakia na mafuta kwa mbali.
Sasa unakosaje brother?
Mm.
Unaona tunapendwa. Unaona tunapendwa, ukikosa kunukia kidogo mwanamke anakukataa, nisikudanganye.
Mm. Au vipi?
Nukia kidogo, badili muonekano muda kwa muda, utaona matokeo, utakuwa unakuja unalilioliwa.
Mm. Mm.
Kuna wanaokataliwa kwenye ma TV ni wapi wanachekwa huku hadharani.
Mm.
Wanawake wanaokataa hadharani hivi ni mikosi ile brother.
Wakina nani hao wanakataliwa hadharani sasa?
Ah, tuache mambo ya hivyo brother.
Mm. Au vipi?
Yeah.
Huko tutafika huko au vipi?
Yeah.
Ya tuzungumzie kwanza kuhusiana na kazi zako. Sasa hivi zinaendaje?
Brother, mimi niwaambia, mimi KYZZOBOY sitaki sasa hivi kuongea sana.
Mm.
Mimi nikiachia kazi lazima iondoke bro.
Mm.
Niwaambia kambi bila mimi haiendi popote.
Mm.
Na nikiachia audio tu iko wapi?
Mm. Mm. Fanya vizuri sasa hivi.
Sifanyi kitu kwa niaba ya sifa. Mimi sasa hivi simbii watu ili wa enjoy bro. Mimi nafanya natafuta hela.
Mm.
Angalau kazi ninavyokimbia kule ni sawasawa ya video ya msanii wenu.
Mm.
Video yake audio tu ni sawasawa na video.
Msanii wetu nani huyo ambaye audio yako imekimbia kuliko hata video yake?
Wasanii si huyu msanii wenu Nyago.
Mm.
Nani msanii wenu wa kila Nyago? Mimi nataka mumuite kwenye interview.
Au mm.
Nataka mumuite, ndio maana namuhitaji. Mimi sina muda wa kumuongelea, lakini namuongelea kwa sababu namuhitaji.
Na miongoni mwa watu waliokuwa wanasema kazi haiendi yupo.
Alisema nimeimba na mbibi pamoja na ndugu yake P-Boy wa mandevu kama ya mzee. Ona Alikuwa anasema kazi haiendi, haiendi, haiendi popote.
Mm. Mm.
Sasa hivi nitaisi hivi iko wapi?
Utasikiliza ndani na familia. Wewe na familia mnakaa mnasikiliza kazi tu.
In 5 day brother kupata watu 12,000 wanakusikiliza, Kwa sauti ya Obio brother, ni kazi ngumu sana, ni vigumu sana kwa sasa hivi.
Mm, mm. Mm. Mm.
Lakini audio kupata watu 12,000 kwa siku 5 brother, ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Yeah.
Acha na mimi nikupe big up zako. Mm?
Ni kuchanganya tu interview tenu tote tutano ndo tunafikia ile views.
Eh.
Yeah.
Yeah. Na vipi kwanza kuhusiana na swala la video mpaka sasa hivi umeishia wapi?
Ah, swala la video mimi sijawahi kufeli brother.
Mm.
Obio never disappoint. Ukiwa shabiki wangu lazima usikie raha.
Mm.
Utakuwa raha kwenye maneno, utapigwa raha kwenye kazi na utaenjoy tu.
Una enjoy. Mm. Mm.
Yeah.
Kuna maneno pia upo vizuri.
So kwenye maneno nipo vizuri kwa kila kitu, hadi Sije kufanisha shabiki yangu.
Eh?
Yeah.
Kwa kila kitu uko vizuri. Hadi kwenye mapenzi uko vizuri pia.
Asame. Wewe ni mtu unalalia na watu wanalia hapa. Wanalia kuna niona kuna huyu ndugu yenu Diki.
Mm. Mm.
Diki anakataliwa hadharani, superstar. Unapata pesa, msanii mkubwa kama Diki, ni wa kukataliwa hadharani.
Mm.
Hivi katu katu katu. Brother, mimi sina huo muda siwezi.
Mm.
Kwanza ukinikataa kwa muda ule,
Mm. Mm.
Sijui kama unaweza ukatembea.
Nusu azipige juu.
Kuna watu wana mate mabaya brother.
Mm.
Sasa mimi nikikukataa huwezi ukatongozwa.
Mm.
Ona, ndio msanii wenu kutwa nzima nimeona kwenye media mwanamke anamkataa. Mtu kama Chocolate.
Mm. Mm.
Watu wenye KYZZOBOY.
Mm.
Tunawatema tukijisikia.
Mm.
Tunasema bwana huo oya mimi sitaki mazoea na wewe leo.
Mm. Ukijisikia tena unarudi.
Brother, mimi mtu mkubwa.
Mm.
Wananijua wale.
Mm.
Si nilikuwa naye kwenye interview nikatae kama vile alivyokuwa namwambia Diki mikoma nani? Aongee.
Mm.
Wakina Pibo tikalia kulialia ovyo wanamtumia tu message, mimi natumiwa nato. Waendelee kulialia vile, ila mimi nitawaambia siku zote, mimi nitaendelea kuwa mkubwa siku zote kwa sababu vitu ninavyovifanya.
Mm. Ndio. Yeah.
Wanawake huwa wanampenda mwanaume mwenye anaweza akawa hata akiwa na shida yote akampambania.
Mm. Mm. Mm.
So mtu kama Diki amepoapoa kama uji mwenye umechacha kama ndani P-boy.
Mm.
Brother P amepoa. Ndio maana siku zote alikuwa ashinyang'anya watu ule riziki.
Mm.
Kisa anapoa sana.
Diki alikuwa ashamnyakua pale. Kwa ashampokonya mama mtu.
Mimi naweza nikasema tu masuala ya wanawake mimi nimeachana nayo.
Mm. Mm. Mama kuacha nayo.
Nimeachana nayo kwa sababu
Mm. Mm.
ni wamama zetu wale.
Mm.
Ni ndio nimekuja kutambua wale ni wamama washakuwa mabibi.
Mm. Mm.
Mtu ana watoto wawili, mtoto mmoja na miaka kama 10 na mtoto mmoja na miaka 8, mimi KYZZOBOY na miaka mingapi?
Eh.
Sasa wale ni mabibi, tulikuwa tunajiingiza kwenye mabibi na ndio maana siku zote
Kusema kwamba mtoto wake mmoja na miaka 8 nataka kumaanisha nini?
sasa mimi KYZZOBOY na miaka mingapi?
Labda waambie mashabiki wajue.
Sasa utoe miaka ya mtoto wake ndio uje kutoe tu ya kwangu, kisha utoe miaka mtoto wake wa kwanza.
Mm. Kwanza kumaanisha nini?
Ni mbibi ule.
Chocolate ni mbibi.
Mzee tena mkubwa ule.
Kwa pale mlikuwa mnaingia kwa mzee pale.
So mimi so tulikuwa naingia, ulikuwa unaingia, mimi sikuingia na mtu.
Lakini tukia
Si uliona walitengwa kule.
Wewe ulikuwa unatoka naye lakini.
So kutoka naye.
Mm. Mpaka sasa unatoka naye.
Niliwahi kuishi naye.
Uliwahi kuishi naye?
Na mpaka sasa hivi nikijisikia.
Ukijisikia.
Yeah.
Kwa ukijisikia unaishi naye. Pesa si ipo.
So pesa hata brandi.
Obio Brand, au ndio.
Mwenyewe.
Ya mpaka sasa hivi uhusiano upi ambao upo kati ya Obio Brand na Chocolate?
Uhusiano mimi sina na uhusiano wote.
Mm.
Kwa sababu mimi nafanya muziki, yeye anapiga picha.
Mm.
Sasa ule ana njaa kwanza.
Mm.
Sasa mimi siwezi nikaikaa sehemu na watu wenye wana njaa.
Mm.
Mtu anategemea apigwe picha apate wanaume wamtongoze.
Mm.
Na mimi nafanya sauti yangu ili nipendwe na niingizie hela.
Mm.
Si ni vitu viko tofauti.
Different sana hii.
Ushaona?
Mm.
Sasa mimi naweza nikasema tu tusiongee sana.
Mm.
Tukiongea sana watu wanaanza kushusha makomenti hapo. Obio ina nini? Cha kusema tu kitu kimoja.
Mm.
Mimi hana chochote kwangu.
Mm.
So mimi naweza nikamlisha.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Mtu
Tukija kwa upande wa Diki, swala la yeye kukataliwa na Chocolate ilileta vurugu kidogo baada ya sisi kuwakutanisha nusu zichapwe. Nadhani mwenyewe uliona. Kwa upande wako unaweza kumwambia nini Dick Real kama mwanamume mwenzako kumshauria baada tu ya kuachwa na mwanamke afu anaingia kama vile kwenye vitu kama ugomvi ugomvi?
Ana mke na ana watoto, aache kulialia ovyo.
Mm.
Anapolialia watoto wakikua wataona baba alikuwa analialia. Mtoto huwa anatakaga bana, unapoona baba yake alikuwa mtu jembe na yeye anatakiwa mfuate njia za baba.
Mm.
So unalialia kwenye mamedia, mwanamke anakuambia nitakuchapa kofi. Hata kutengeneza makiki au kama sio makiki, kama ni kupendana brother.
Mm. Mm.
Vitu kama vile mimi huwa support.
Mm. Kwa upande wako ungekuwa Diki ungefanyeje?
Nani?
Ndio umekataliwa sana Chocolate, kwa upande wako ungefanyeje?
Si ana mke.
Mm.
Mke wake ndo angeingia kwenye interview. So mimi siwezi nikaongea kwenye interview.
Mm.
Ni mtongozaga yetu tuliwahi kwa pamoja. Mimi niongee vitu vya hivyo vya nini?
Mm.
Sikuwahi kumtongoza, niwe kuishi naye, nilikuwa namla mashine kama kawaida.
Hawezi kupanda kwenye video uzungumze, ah, wewe niliachana naye, nilikuwa natoka naye.
Mimi naongea vitu vya hivyo.
Mm.
Mwenye ulikuwa na nilizaa naye ni mke wangu.
Kwa nini hasa huwezi kuzungumza kauli kama hizo?
Sio mke wangu mwenye naweza nikasema nilikuwa natoka naye, nilikuwa naishi naye, ni mke wangu mimi, nimezaa naye na watoto. Sio madai mtu mwenye sikuzaa naye mimi nilikuwa nasema eti ni naye nitoka na what the fuck bro. Huyu nilikuwa na mla mashine na vinaisha, tunaleana tu. Tunasaidiana hela kabuchungu na sabuni. Hey.
Maisha yanaendelea.
Hey.
Mpaka sasa hivi iko hivyo au vipi?
Amna, mimi siko huko brother, ndio maana
Si mpaka sasa hivi labda akitaji akabuchungu na unamtoa.
amna, siko huko.
Amna.
Sasa hivi mimi nataka oa brother.
Hauko.
Mimi ni mume wa mtu. Na kama mimi ni mume wa mtu, upumbavu kama ule nimeshauacha.
Obio sasa hivi anatoka na nani?
Nani?
Obio Brand.
Sasa mimi sina demo wote sasa hivi, nipo zangu tu.
Lakini chocolate anaeleweka.
Nani?
Pisi limepoa. Mtoto mzuri yule.
Mtoto mweupe ule. Mtoto mweupe.
Lakini sasa unakosea, unamuitaje bibi?
Sasa sio mtoto, watoto.
Kisa mtoto wake tu sijui ana umri wa miaka 8.
Kuna vitu vingine mnakuwa mnaongea, mnakuwa mnavipunguza samani. Watoto sio mtoto.
Ana watoto. Lakini ukimwangalia bado analipa.
Nani?
Chocolate ukimwangalia bado anaeleweka.
Nani? Yeye. Bado hapana.
Anaeleweka.
Anaeleweka ni mbichi. Mbichi, mtu kama bado anajitafuta lazima unafikia atajiachia. Lazima ajiweke vizuri.
Ajiweke vizuri.
Yeah.
Ya, vipi kuhusiana pia na swala la P-Boy Striker? Tetesi zinasemekana kwamba anatoka na Chocolate na Obi ulituambia kwamba kuna chatting Chocolate anakutumia za P-Boy na akijililia kwa upande wa pili kule au vipi? Ya, labda hii iko vipi mpaka sasa hivi?
P-Boy kama analia, kama anafanya nini, naona hadi status. Ni wenyewe.
Anamwambia mwenzie sasa hivi Dick Real anamwambia wenzio tuliachwa tumevunga. Diki umeachwa nusu uzichape kwa nini?
Ni vitu vya, naona nimesema hivi nikiendelea kuongea, ni vitu vya aibu kuongea kwenye watu hivyo. Watu wenye wanawake wanalialia, wanalilialia aje masingomaza. Mimi nina mke nilie singomaza. Cha upuzi brother.
Ndio.
Amna brother, picha msingi achane mambo kama haya.
Achana mambo kama.
Tunataka kukuza kitu kenye hakitakiwi kukuziwe bana. Lazima tukiweke hadharani sasa.
Ndio.
Yeah.
Ya, labda unaweza ukaweka mashabiki hadharani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya P-Boy Striker na Chocolate.
Amna chochote, aliwakataa na ishawapiga chini. Na kama watakuja kujikosha sio mbaya.
Sio mbaya.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Obi akihitaji anarudi na anakubaliwa kama kawaida.
Nani?
Na maisha mengine yanaendelea.
Siwezi nikarudi brother, mimi sirudiagi matapishi brother. Brother. Mimi nishatema nimetema, muda mwingine nakuwa naishi nao tu kama vile kinafiki tu.
Kinafu.
Wewe mwenyewe anajua.
Lakini hauelewi hata kidogo.
Sina huo muda wa kueleweka.
Ndio. Labda na kipi ambacho unaweza kumshauri Brother Perfect Boy pamoja na Dick Real kama mwanaume mwenzao sasa. Hapa sasa tutoe mambo ya sanaa tuweke kando. Kama mwanaume mwenzao unashauria nini wenyewe kumlilia mwanamke?
Sali wakataa. Watafute udhaifu wake ni upi. Kwani mwanamke akikukataa brother, amekataa mara ya kwanza, wewe rudi. Angalia kipi kinamfanya yeye akukatae. Kama ni pesa, tafuta pesa. Kama ni appearance, tafuta appearance. P-boy ni mtu mwenye amevimba machafu. Kuza ndevu, machafu yavutikane. Diki, sura yake inaanza enda na kauka kauka. Tafuta kopo ya scrub kila siku unalala unapaka. Unaona? Tafuta vitu kama hivyo, atakuelewa tu. Mwanamke ni mdhaifu brother, mwanamke anakadanganyiwa na swaga zako tu.
Na swaga zao au vipi?
Brother, kuna vitu vingine, yaani ukiwa
Kama swaga za Obio ndevu nini unapakilia pakilia mabrush mabrush.
mimi naweza kuwa naweka kila siku.
Unaonekana unabadilika kila siku.
Mwanamke anaweza kavutiwa hata na style yako ya kuweka makalio nje brother. Ukitembea unaweka unaacha mstari penge yako unavutia tu, unapenda makalio ule kaka. Mwanamke ni siku zote mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke anaweza kavutiwa na chochote cha kwako. Ukasikia anavutiwaga na jino lake lile.
Ushawishi tu.
Napendaga yale mapengu yake. Mwanamke ni vitu vya ajabu brother. Kuna vitu vingine mwanamke sio vya kusema eti uko unajisumbua. Wewe unalialia. No brother. Mimi sio kulialia upumbavu ule. Ule ni upumbavu brother.
Alisema kwamba hatoki na KYZZOBOY Obio, hatoki na Dick Real, hatoki na nani, lakini P-Boy Dick Real jana aliamua kutuweka wazi kuhusiana na hichi ya kwamba alikuwa anatoka naye na wameachana, lakini anasema kama kuna uwezekano anaweza akarudi tena. Au vipi? Kwa upande wako unaweza ukamshauria nini?
Nani?
Dick Real anasema kwamba uwezekano unaweza ukatokea kwa sababu ni mapenzi, anaweza akarudi tena.
Si warudi. Si warudi. Wakarudi. Wakarudi. Unajua mimi huwa napenda watu wa kupita pa nilipopapita. Ndio napenda vizuri.
So wao upite wanapopita wao.
Sasa mimi niwaambie level langu zinavyoelekea ni za wakina Kajala. Swa! No, mimi siko huko.
Ndio.
Wapite nilipopita wenyewe. Mimi nafurahi, nacheka tu. Kwa ndani nakuona angalau hivi, pumbavu hao.
Na utaendelea kwa chocolate.
Choketi. Nampenda.
Mpenda sana.
Nampenda na azidi kuwaumiza. Awakere kweli, awaumize mpaka waachane na wake zao.
Amen.
Yeah.
Ya, neno lile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online, pia mashabiki wa Obio Brand ambao wanasubiria kuona video ya Saida Karoli featuring David Kizo Obio.
Yeah.
Ndio.
Yeah, mimi ndio tu mashabiki. Yeah, naweza nikasema tu next week. Ilikuwa hii wiki ningeachia video ya Saida Karoli.
Ndio.
Lakini ukosefu wa pesa, tuseme pesa, swala la uwekezaji wa promotion ni ndogo sana kwa upande wangu, ndio maana nimeamua kustop kwanza. Tuangalie tarehe 20 tarehe 1 hivi mwezi wa 12 video ya Saida Karoli inaweza kuwa out.
Ndio. Ndio.
Ya, kutokana na promotion yangu uwekezaji kidogo umekuwa mdogo, na ndio maana bado nasikilizia.
Ndio.
Unajua muziki unahitaji haraka. Ya, tarehe 1 mwezi wa 12 video inaweza kuwa out au tarehe 30.
Mdogo mdogo tutafika.
Ya, kwa sababu nimesema sio kazi nimesema nitaifunga nao mwaka. Kuna kazi nimefikiria kuzikufunga nazo mwaka, sio kama hii. Yeah.
Ila unategemea itafanya vizuri hata pia video.
Lazima mimi nikwambie kazi yangu lazima ifanye vizuri na itafanya vizuri tu.
Ndio.
Haina kipingamizi. Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano pande shabu pande chumo kistuka mfupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na Obio Brand au vipi? David Kizo. Leo tulipiga naye mastori na kuna mengi ambayo uliyajua kutoka kwa Obio Brand kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya yeye, P-Boy Striker, Dick Really pamoja na Bimdada Chocolate. Hapa na Alexander TV Online. Kama ndo first time kuzungukia hapa, fanya kama na subscribe, like na comment. Utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Nyuma ya kamera niko na International Boy, I mean Director Picha, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.